Ya mipenyo, nikakumbuka juzi nilikuwa na ndoto fulani, kwa nimelala usiku na nikapata ndoto. Nilikuwa napita mahali fulani na nikakuta mtu mmoja ameziba, amezuia ile njia, na alikuwa ni mtu anatisha sana. Sema anatisha sana. Sema anatisha sana. Na akawa kama simba ungurumaye kwenye ile njia. Nilipoona nikasema hapa nafanyaje? Ikabidi kwanza nirudi nyuma kidogo. Wakati nafikiri fikiri hapa nafanyaje, maana huyu mtu ameziba hii njia na mimi nataka nipite. Sijui walitokea watu wengi, yani watu, sema watu wengi.
Watu wengi.
Sema watu wengi.
Watu wengi.
Wakatokea watu wengi wakaja, kwa hiyo tukajikuta pale tuko wengi. Tukaenda, yule mtu anajaribu kuzuia watu wanapita naye wakakanyaga chini, na mimi ninavyoangalia naona anaenda chini na mimi napita.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Utapenya katika jina la Yesu.
Amen.
Utapenya katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana ataleta mafuriko ya nguvu yatakayopita na hicho kizuizi katika jina la Yesu.
Amen.
Piga makofi kwa Bwana anayeondoa vizuizi.
Yeah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninaona kabla hajaenda kwenye ule wimbo wetu kama vile ana upako wa kupiga vile vizuizi. Mchungaji piga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia nikakumbuka jambo moja. Siku moja, sema siku moja.
Siku moja.
Kuna mama ambaye alikuwa anatakiwa kujifungua na alikuwa ni mtoto wake wa tano. Kwa hiyo alikuwa ni mtu tayari ana uzoefu na hakuwa na shida. Lakini ile mtoto wa tano ikatokea shida. Na katika ile shida tangu asubuhi wakawa wamempeleka hospitalini kwenye yale mazingira, si mazingira ya mjini, ni kijijini. Kwa hiyo wakawa wamempeleka kwenye kituo cha afya. Amekaa pale tangu kama saa 2 mpaka saa 6 za usiku. Wakati wananipigia saa 6 za usiku, amepiga simu, nikaiona ile simu. Ilikuwa ni mwaka juzi nafikiri. Nikaiona ile simu. Wakati naipokea, alikuwa ni mama mkwe wake, anasema tuna shida. Mtu fulani, binti mke wa kijana wangu amekuja hospitalini tangu muda fulani, lakini ni kama mtoto wanaona atoke lakini hatoki. Wanaona kuna kila dalili atatoka muda wowote lakini hatoki. Kwa hiyo kutwa nzima yule mama akawa ameleba, amepata yuko kwenye hali ile ya uchungu kwamba azae lakini mtoto hatoki. Na sasa anasema ikafika muda ule sasa mama amechoka na mtoto amechoka, mapigo wakipima sasa hata mapigo hayasikii, na ni usiku saa 6, ni kijijini, hakuna ambulance, hakuna namna yoyote labda ya kukimbia kwenye hospitali kubwa wafanye operation. Kwa hiyo wakiwa katika hali ya kukata tamaa, yule mama ndo akakumbuka na namba yangu ya simu na Mungu anaweza akasaidia. Akanipigia simu. Baada ya kunipa hayo maelezo, nikaanza kuomba. Kajua yupo azuiaye, sema yuko azuiaye.
Yupo azuiaye.
Anataka kula yule mtoto, nataka ale mtoto na ikiwezekana ale na mama. Na mimi nikasema kwa jina la Yesu hapa hata kula kitu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nilishasahau haya mambo, lakini wakati anaongea hapa ndo nikakumbuka. Kwa hiyo nikaanza kuomba, nikaomba katika jina la Yesu. Niliposema katika jina la Yesu Kristo, wewe uliyezuia toka mtoto apite. Nilipomaliza hivyo nikasikia mtoto analia.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wataachia vitazaliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Yatazaliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Yatakuwa mapya katika jina la Yesu.
Amen.
Yatakuwa mapya katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sema upako.
Upako.
Sema nguvu.
Nguvu.
Sema nguvu.
Nguvu.
Nimekumbuka kitu kingine. Haleluya.
Amen. Amen.
Niseme na hiki nacho.
Sema.
Niseme na hiki nacho.
Sema.
Ni habari ya wanaozuia wakati Mungu, wakati umefika jambo fulani litokee. Nakwambia wasipoangalia mafuriko yanaondoka nao.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mama mmoja tena siku moja, na nilikuwa nimesahau, baadaye siku moja alikuja pale akatoa ushuhuda. Ni siku kadhaa, naye alikuwa anataka kujifungua. Unajua kujifungua kuna huyu mtoto, lakini kuna kujifungua baraka, kuna kujifungua miujiza, kuna vitu ambavyo Mungu anaweka ndani yako nataka vifunguke. Kama unavyoona mama anahangaika, anaenda leba ili mtoto azaliwe huyu wa kibiolojia, Ndivyo na zile baraka na vitu vingine vingi ambavyo Mungu ameviweka kwenye watu, adui anapozuia. Kwa hiyo lazima upambane. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wako ambao wamewahi kuona mama akiwa leba. Mimi niliwahi kuona wakati fulani, kwa sababu ya hii kazi ya utumishi, nikapigiwa simu kwenda kwenye hospitali moja kule Mwanza. Sasa nilikuwa sijawahi kuona leba. Sasa nikapita pale, haikuwa kwenye utaratibu rasmi, lakini sasa tumishingia tu. Nitu ulikutana na mama mmoja, mwingine amefunga huku, anaenda huku, mwingine amefunga huku, mwingine amefunga hapa tu. Yaani ni wako leba, yaani anahangaika. Usicheze na leba, mwambie jirani yako usicheze na leba. Wapigia mama walioenda leba makofi na vigelegele.
Amen.
Nilipoona ile kitu, maombi nilifanyia mlangoni, nikasema Mungu, au huko upako waguse watoto watoke katika jina la Yesu, na nikaondoka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimalize na hii. Kwa yule mama akawa ameenda leba, amehangaika kwa muda mrefu, alikuwa hospitali moja ya mkoa, na hali sasa akawa amechoka. Wanasema mtoto ametanguliza miguu. Sasa mtoto ametanguliza miguu, sasa ikashindikana. Wakachukua wakapeleka theater. Wakati amefika theater, madaktari wanajiandaa, akakumbuka kuna tuliwahi kukutana sehemu fulani, akachukua akamwambia kabla mjafanya chochote, ngoja kwanza nipate maombi. Kwa hiyo wakati madaktari wanaendelea, yuko theater ya yuko ile ya leba, wana kwa ajili ya kuzalisha yule mtoto, kwa kufanyia operation ili mtoto atoke, maana njia ya kawaida imeshindikana. Akanipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia, hakuniambia hali ilivyo mbaya, aliniambia tu mtoto hataki kutoka na siku zimefika, yuko hospitalini, imeshindikana. Basi na mimi nikasema Mungu naomba umsaidie. Nikafanya ile sala na Mungu akasikia. Nilipomaliza kufanya ile sala, kuna jambo la ajabu likawa limetokea. Madaktari wakashangaa. Mimi mama anapiga, njoo nimsaidie, njoo nimsaidie. Kabidi wavue gloves. Wengine hawajui sasa, kwa sababu yuko tayari kwa operation, lakini sasa mtoto huyo kabla ya kisu mtoto akatoka.
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ninaona Mungu anageuza mahali hapa kuwa kama leba, na malaika wanakuja, ile miujiza iliyozuiliwa ikazaliwe, baraka zilizozuiliwa zikazaliwe, yale yaliyocheleweshwa yakatokee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ninasikia upako ambao hauhitaji maombi, unachohitaji ni kuamini.
Yes. Amen.
Ukiamini inatokea, inakuwa, inafanyika, itadhihirika katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen. Amen.
Nasema atmosphere na hali ya hewa nayoisikia ni hali ya hewa ya upako, ni hali ya hewa ya nguvu ambayo hauhitaji maombi, unahitaji kuamini kwamba jambo linatokea, na itakavyoamini itakuwa kwako, itadhihirika kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana.
Yes, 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 yes. Amen.
Sema waliokuwa wanazuia, waliokuwa wanazuia, mwisho wao umefika.
Waliokuwa wanazuia, waliokuwa wanazuia, mwisho wao umefika.
Waliokuwa wanapinga, waliokuwa wanakula, mwisho wao umefika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Waliokuwa wanapinga, waliokuwa wanakula, mwisho wao umefika. Amen. Katika jina la Yesu. Amen.
Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Yes. Amen.
Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Yeah, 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 yeah. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Uko tayari tuimbe?
Amen.
Uko tayari tuimbe?
Amen.
Uko tayari tuimbe?
Amen.
Fanya.